Mambo vipi Watanzania wenzangu and everybody else who is watching. My name is Lisa Grayson na hii ni SNS Simulizi NaSauti. So today we're going to talk about mwanamke fulani hivi who set a certain record back in 2013 na tangia mwaka huo 2013 rekodi yake haijavunjwa till today. Namwongelea binti Valeria Levitin. Kama ulisha kusikia hili jina, well, it's probably from social media, kwa sababu binti huyu aliweka rekodi ambayo kwa kiasi fulani ilisikitisha, lakini pia ilishangaza watu. This woman alikuwa mwanamke mwembamba kuliko wote in the entire world. Akiwa na urefu wa futi 5 na inchi 6, she only weighed 50 pounds au kilo 22 na nusu. Na tuweke tu in mind kwamba huyu mwanamke alikuwa tayari developed, alikuwa hana uzito huo labda alivyokuwa mtoto, hapana, alikuwa mkubwa kabisa kwenye miaka yake ya 20 na mpaka kifo chake 2013 akiwa na miaka 40, yeye alikuwa anacheza na uzito wake hapo tu asilimia hizo, yani kilo 22 na nusu, 23 ikizidi sana, akiona ameongezeka tu kidogo atafanya diet aina yoyote apungue, irudi tena chini. So ningependa kuliweka wazi kwamba this was not a record alikuwa anataka kufanya and this was not something that she actually had control of. Unaweza ukajiuliza kwa sababu gani? Mwaka 1993 Valeria alikuwa model na alishawahi kuingia kwenye mashindano tofauti tofauti ya Miss Here and There, and she had a lot of fun doing it. Lakini ilifika point Valeria alikuwa very obsessed na venye anaonekana, alikuwa anaogopa yani sijui kunenepa manyamanyama, ilikuwa kitu ambacho sio kizuri kwake kichwani, which is fine. Watoto wengi wa kike hatupendi kunenepa sana, you like to keep a simple body, portable, I don't know what you call it. But for Valeria ilienda overboard kiasi kwamba yani diet yake ilikuwa maisha yake yote, and still ilikuwa sio healthy diet, kwamba nitakula healthy, nitakula labda vegetables na kitu fulani kitu fulani. Sometimes anaweza hata asile kabisa ili tu azidi kupungua, kwa sababu yeye anavyojiangalia kwenye kioo anajiona ni mnene sana, lakini kiuhalisia she is not. Karibia na kifo chake, ulikuwa ukimuona Valeria unaweza ukaogopa, ukahisi kwamba ni kitu gani kimeingia. No offense, she was like a walking skeleton. Alikuwa hana nyama kabisa kwenye miguu, kwenye mikono. She was literally dying slowly. Na again tugundue tu kwamba hili ni tatizo na ni gonjwa ambalo lipo kweli, linaitwa anorexia nervosa. Ni gonjwa la kiakili ambalo linamfanya mtu ajihisi kwamba yeye ni mnene, yani maisha yake yote. No matter what she or he does, chochote yani akila kidogo, yani anahisi amekula mavitu vingi, so inamfanya afanye kitu chochote au atafute njia yoyote just to lose weight. Lakini kwa Valeria ilikuwa very extreme kiasi cha kumpelekea kifo chake mwaka 2013 December. Inaweza ikawa kama fundisho kwa sisi wadada. I guess we could put it back a notch kwenye mambo ya modeling. I believe watu ambao wana contest na vitu kama hivyo, they need to have that body kweli mwembamba, ili nguo yoyote yani ikutoshe, lakini there is a limit na Valeria ametuonyesha hilo, because kadri unavyoendelea kulea ile hobby ambayo baadaye inakuja kuturn into obsession, baadaye inakuja kuwa ni kiu ya kila siku kwamba lazima u lose weight, lazima upungue, lazima upungue, mpaka inafika point where unaisha kabisa na unaweza usijifahamu. Perhaps inaweza likawa somo. I believe it is to and limits in our bodies and we should just love ourselves, tujipende namna venye tulivyo. Kama ni mnene, own it. Na kama ni mwembamba kiasi fulani, girl, congratulations. Whatever skin you're in, whatever body type, body shape you're in, jipende because you are beautiful. This is SNS. I'll see you guys next week.